Ujumbe wetu wa leo, andika jinsi ya kusamehe na kuachilia. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na ule mstari wa 12 mpaka hapo chini. Biblia inaandika, inasema maneno haya: basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema na wema na unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Hii ndio utaratibu na sheria ya nani? Ya Mungu. Ndio maana Mungu sheria yake ni tofauti na sheria ya dunia ya kibinadamu. Ukitaka kutembea na Mungu atakufundisha sheria yake ili awe upande wako. Ukikataa basi unaweza ukasema nampenda Mungu, lakini Mungu hayuko pamoja na wewe. Mungu anachoangalia ni neno lake na kile anachokuamuru ili akufundishe uweze kutembea pamoja na yeye. Mtu akiwa na sababu, sio kwamba hana sababu. Mungu anajua kabisa watu wana sababu, maana wameumizwa, wameonewa, wamesingiziwa, wanayo sababu. Mungu anasema hata kama una sababu hizo wasamehe. Kwa nini? Mungu anashindwa kuingilia kupigana upande wako dhidi ya maadui zako kwa sababu umewaweka moyoni. Ukiwaweka moyoni, basi watakutawala wao na sio Mungu. Hata kama una sababu. Mungu atusaidie. Yesu alikuwa na sababu ya kuwalaumu maadui zake, wamempeleka pale msalabani, tena wamemuua, alafu wanamchoma na mkuki ubavuni, anaona kwa macho ya damu na nyama, na umati wa wanadamu wanashuhudia wanavyomuua, wanavyomtundika msalabani, wanavyompigilia misumari ya inchi 12, yale maboriti. Lakini kabla hajakata roho ama kabla hajasalimisha roho yake ikavae mwili wa roho, aliwasamehe maadui zake. Nini matokeo ya kutokusamehe? Ambao Mungu anataka tusamehe hata watu ambao wametufanyia mabaya, waliotuumiza moyo, waliotukwamisha njia zetu, waliotusingizia mabaya, waliotufanya sisi tuharibikiwe maisha wakati mwingine. Matokeo ni nini hasa tusiposamehe? Matokeo yake imesababisha watu wengi kupita kwenye mambo magumu kwa sababu hawajui kusamehe. Sio kila mtu unaona anapita mahali pagumu, yamkini hata kama anampenda Mungu, kama moyo wake una kitu ndani hajasamehe, hawezi kumuona Mungu. Kwa nini? Kwa nini Mungu anaweka utaratibu namna? Kwa sababu yeye anatakaga avalishwe vita, aachiwe vita, apigane vita dhidi ya mtoto wake, dhidi ya watakatifu wake, dhidi ya watu wake. Na ukitaka kuona vita vyepesi Mungu akipigana upande wako, usiwe na mtu ndani, hata kama wamekuumiza, wasamehe na kuwaachilia. Unaweza ukasamehe lakini hujaachilia. Ndio maana ukimwona mtu ametokezea ambao ni adui yako, roho yako inapasuka pa, ujue bado hujaachilia. Ulishasamehe lakini hujaachilia. Mathayo sura ya 6 mstari wa 14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Na watu wengi wameshindwa kukua kiroho kwa sababu hawajui kuachilia. Wanajua kusema tu mdomoni. Na Isaya alinukuliwa akisema maneno, watu hao wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Mioyo isiyosamehe na kuachilia inakuwa mbali na Mungu. Hata kama unamuita usiku na mchana, kama moyo wako hujajifunza kusamehe na kuachilia, hutaona neema ya Mungu. Ikitokezea sana sana atakuonya. Ikitokezea sana sana atakupa maagizo. Utakapoamua kusamehe na kuachilia, ndipo watu wengi watavuka mahali ambapo singeweza kuvuka. Watu walioshindwa kusamehe, baraka zao zimefungwa, huduma zao zimefungwa, Hazifungwi kwa sababu Mungu anaamua kuzifunga, zinafungwa kwa sababu shetani anajua wewe hujajua kanuni ya Mungu. Watu wengi huduma zao zimefungwa. Watu wengi vipawa vyao vimefungwa. Na nani? Na maadui zao. Shetani anasababisha ukosewe na mtu fulani, lakini ndani yake ana roho ya kiagenti. Na unapokosewa unaumia, unashindwa kuachilia, matokeo yake inakuwa ni mlango wa maadui, wachawi, waganga, maajenti, wakubwa kwa wadogo, wanakuja kukufunga anga lako. Maanga, kila mtu ana anga lake kwenye ulimwengu wa roho. Kila mtu unayemwona chini ya jua ana anga lake, kama sio la Mungu, la Mungu wa dunia hii. Sawa sawa na Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, ambaye Mungu wa dunia hii amewapofisha watu wengi fikra zao ili nuru ya injili isiwazukie. Nilikuwa na panga hapa, niletee panga. Na panga langu liko hapa. Neno la Mungu ni nini? Sasa kwa sababu sisi ni binadamu, tunataka tujifunze kwa vitendo. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12.
Maana neno la Mungu li hai,
Maana neno la Mungu li hai,
tena lina nguvu,
tena lina nguvu,
tena lina ukali kuliko upanga uwao wote
tena lina ukali kuliko upanga. Fanyeje?
ukatao kuwili,
Angalia, huu ni nini? Ni upanga, una makali pande zote nini? Mbili, si ndio?
tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake.
Ehe. Ndio.
Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Amina. Umeona faida ya upanga ambao ni neno la nini? Sasa Mungu anasema unasamehe na kuachilia. Alafu wameshikilia. Njooni wawili hapa. Njoo. Njooni wawili hapa. Tatu, angalia mfano. Angalia. Shikilia upanga. Umeona alivyoshika? Mimi nikivuta hivi matokeo yake nini? Biblia inasema hivi, samehe na kufanyaje? Na kuachilia. Sasa huyu mtu ametendewa mabaya, ameumizwa moyo. Mungu anasema samehe na kuachilia. Alafu yeye ameng'ang'ana. Nikivuta nini itakuwa matokeo?
Nitakatika.
Utakatika mikono.
Ndio.
Lakini ukiachilia utakuwa salama. Achilia watu uwe salama. Shika upanga, shikeni wote, shikeni. Jaribu kufikiri nifike hapa alafu si wameng'ang'ana, achilieni upanga, hawataki. Waambie waachilie.
Achilieni upanga huo.
Hapana, hatuachii.
Sasa angalia. Nivute. 1, 2. Anaoumia ni nani? Ni hawa waliofanyaje? Ambao hawataki kuachilia. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwingine, kama Kristo alivyotusamehe, na ninyi waachilieni watu, wasameheni watu. Asanteni, mnaweza mkarudi. Waachilieni watu, ndipo maadui zenu watakutana na Mungu aliye neno lililo hai. Yeye atawakatilia mbali anayeinuka dhidi yako. Mungu atashindwa kupigana vita upande wako kwa sababu wewe umewashikilia. Mungu anasema wasamehe na kuwaachilia. Wewe unabaki kusema waliniumiza sana. Sasa endelea. Haya, matokeo yake nani atakayeumia? Usiku ulali, maana unawawaza walivyokuumiza na unavyotafuta njia, nitawafanyaje? Wewe ndio umeumizwa. Aliyeumizwa ndio Mungu anaongea naye. Haongei na wale waliomuumiza, anaongea na wale ambao wamekuumiza wewe. Nilipookoka nikajazwa na Roho Mtakatifu, nikaanza kufundishwa neno la Mungu. Mungu akaja akanitokea, akaniambia wasamee maadui walioangamiza familia yenu, ndipo mimi nitaangamiza wale maadui. Msipowasamehe wale maadui, watakuwa na nguvu kwenye maanga yenu, kwenye baraka zenu na kwenye huduma zenu.
Anambia nenda waambie ndugu zako waachilie maadui waliowatesa mkiwa bado wadogo. Ndio mna sababu, kwa sababu mmeumizwa, mmeuawa, lakini waachilieni ili mimi ni Mungu nipigane vita upande wenu. Nakumbuka siku moja niliomba gari kwa askofu wangu, tukaondoka. Nikiwa huko Mungu akanikumbusha, akaniambia nilikuambia miezi michache iliyopita na sasa wamekuja kwenu, waambie nimewasamehe maadui wote walioua wazazi wangu, walioua uchumi, walioua familia. Na baada ya kuwasamehe mbele yao, watangazie sasa vita inakuwa juu yenu na Mungu. Mtaangamia msipookoka. Mtakufa mmoja baada ya mwingine, mtakufa mmoja baada ya mwingine. Nikawasamehe kwa machozi, maana wengine nilikuwa nawafahamu kabisa, kama we ambao wengine wanawafahamu, walioumiza familia yako, waliokufanya maisha yako yawe ulivyo, wengine wanawafahamu, lakini hujui kuwasamehe. Unajua tu kusikitika na kuumia moyo wako. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Mungu haendi kwa huruma ya kibinadamu. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Dunia hii ingetakiwa namna ya dunia na sheria ya kidunia inatakiwa mtu akikuumiza unampeleka polisi ama kwa mjumbe, na atachukuliwa hatua za kisheria na atapelekwa mahakamani kibidi, na huko mahakama itaamua apigwe faini ama afungwe jela, ndipo haki yako inapatikana. Lakini kwa Mungu ni tofauti. Mungu anasema adui yako akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji, alafu mimi nitaachilia moto juu ya kichwa chake. Mungu ndio anapigana vita. Adui yako akiwa na njaa mpe chakula ale, akiwa na kiu mpe maji anywe. Anasema ndipo utampalia makaa ya moto kichwani pake, na Bwana atakupa baraka. Biblia inasema Bwana atakupa thawabu. Si ndio imeandikwa hivyo? Maana yake watu wengi hawapati thawabu zao kwa sababu Mungu anazuiliwa kwenye mioyo. Mungu ni spirit. Mungu ni roho. Anapopita anaangalia moyo. Mimi napopita kwako naangalia uso wako na muonekano wako. Ukiwa umekunja uso najua hapa sio salama. Unaweza ukakunja uso kumbe unanitania, lakini moyoni unanifurahia, unanicheki tu, unasema hebu ngoja niangalie amekaaje huyu mwanaume. Lakini Mungu anaangalia moyo. Na kwenye moyo ndiko zinazotoka chemichemi za uzima wa Mungu. Kwa hiyo nikawatangazia, nikawasamehe. Na watu wa siku hiyo wakaniona kama chizi. Nimefundisha vizuri, nikawaambia jamani, si mnajua boma la kwa mzee Mlombo lililoisha limefungwa, familia imesambaratishwa. Kwa kuwa niko huko na wazee wa rika la kina baba na zingine wakubwa kuliko baba walikuwepo, wanajua historia A to Z, wanajua nilikozaliwa na nilivyokuwa. Nimesoma na watoto wao, nimekuwa nao, wananijua A to Z. Kwa hiyo kila kitu nilichowaeleza wanaelewa, walikuwepo. Nikamwambia mimi nawasamehe, na wajua wengine ni wachawi, nimepambana nao kwenye ulimwengu wa roho, na wajua, na wasamehe, na wajua na majina yao, na wasamehe. Mwingine akasema inasaidia nini wakati umeshaisha? Unawasamehe, unawasaidia nini? Mwingine akapandwa na uchungu tu, unawasamehe nini? Ilikuwa ni upande wa shangazi yetu. Unawasamehe nini wakati wameshaisha? Unawasamehe, unawasamehe nini? Akalipuka hapo analia. Mimi nikapiga magoti, naambia nawaomba msamaha, ninawaachilia kabisa moyoni mwangu, nawasamehe kabisa. Niliposema namna hii, nguvu ya Mungu ikashuka. Nikamwambia kuanzia sasa Mungu ndio anachukua hii vita, na mtaona wataisha moja baada ya mwingine. Na saa Mungu anapopita haangalii huruma ya kibinadamu. Alingojea uovu wa Waamori ulipofika kiwango kile, alilihukumu taifa la Misri, akawatoa wana wa Israeli. Nataka niwaambie, wachawi walikufa mmoja baada ya mwingine. Siku moja nakumbuka kipindi hiyo nimejenga kanyumba kangu kwa kwanza, ndio watu wanasema mbona kama hiyo boma inafufuka, mbona kama inafufuka. Walikuwepo bado wachawi wachawi, wamegongwa lakini bado wapo hapo. Nikasema labda mambo yameisha, mimi nimesamehe.
Kwenda ndio wakaona hapa leo tutachukua sadaka hapa, tutamuulia mtoto mmoja. Nikiwa Arusha usiku, Mungu ananiambia omba, nikaomba. Alafu akaniambia wanataka kuua mtoto wako mmoja. Nilimuona nyoka mweupe. Sijawahi kuona nyoka mweupe kuliko bati. Amepita ndio anataka kumeza mtoto wangu. Kaambia hawa ndio wanataka kumuua na hawana njia yote, wanajua wameshafaulu ulimwengu wao roho, kwa hiyo watamuua kimwili. Sikiliza bwana, nguvu ya mtumishi ni pale mbingu zinapofunguka. Nguvu yeyote ya mtumishi anayefanya maajabu na miujiza ni pale Mungu anapompa direction, anapopewa mwelekeo. Sikiliza, anaweza akawa mwembamba, akawa mnene, akawa mweusi, akawa mweupe, akawa mdogo, akawa mkubwa. Hiyo ndio inamleta tofauti, watu watajua Mungu yuko pamoja na yeye. Haleluya! Haiko kwa sababu umeyasoma maandiko mwanzo mpaka Ufunuo. Haiko kwa sababu naomba siku 41 kama Musa. Na kama Mungu hajakwambia omba siku 41 kama Musa, unaweza ukaomba siku 41 ukafa au ukatoka na vidonda vya tumbo. Lakini Mungu akikwambia funga siku 41, nataka nikwambie hivi, hata kama wengine wana madonda ya tumbo, wewe utatoka ukiwa salama na nguvu ya Mungu ikakuwa pamoja na wewe. Sema amina kama unanielewa. Imefika saa wana wa Mungu kusikiliza mbingu inasema nini. Si kwamba wanadamu wanasema nini. Si wanadamu wanasema nini au maagenti wanasema nini. Maagenti wanahangaika usiku na mchana kutengeneza ishu zao, maana kazi yao ni kuua, kuchinja na kuharibu, kuchukua sadaka ili watawale anga lako. Na mimi nakwambia upanga wa Mungu umesimama Tanzania, upanga wa Mungu umesimama juu ya kanisa, hakuna mwanadamu anayeweza kuharibiwa. Wao wamekuja kwa njia moja ya kafara, Mungu anakuja kuwatawanya kwa njia saba. Haleluya Bwana. Hii ni vita duniani ya kiroho. Asikiaye na afahamu. Na utakuwa salama kwa sababu mbingu inafunguka. Mbingu isipofunguka rafiki, tutaweza kumezwa. Lakini mbingu ikifunguka, bahari zitafunguka na watu watapita katikati yao. Haleluya. Nilipowatangazia watu hivyo, walikufa mmoja baada. Mimi sijaomba wafe, kumbuka. Nifuatilie vizuri kitu ninachofundisha. Mimi niliwasamehe. Nikamwambia maana hawajui shetani anavyowadanganya. Hajui shetani anavyodanganya wanadamu kuwashika na kuambia na kuinua juu. Unainuliwa na shetani wapi? Wewe mwenyewe alishashushwa chini. Shetani alishashushwa chini. Yuko kuzimu, amefungwa na pingu za chuma na Mungu. Maajenti wake wanadanganya, wanaambia nainuliwa juu. Sikiliza, hata kama wameinuliwa kiroho, hayo ni mapepo. Yuko Mungu aliye hai. Leo boma letu limefufuka. Leo boma letu limestawi. Mungu atakupanua katikati ya maadui zako. Sema amina kama unanielewa. Wewe wasamehe, Mungu atakuinua katikati ya maadui, katikati ya waovu, katikati ya waliokukalia vikao na kusema umekwisha, katikati yao atakuinua, katikati yako watoto wako watastawi. Sema amina kama unanielewa. Wasamehe na kuachilia. Using'ang'ane. Uking'ang'ana ni kama upanga utakukata. Mungu anasema waachilie. Wewe waachilie. Waachilie uone upanga utakavyofanya neno kazi. Waachilie uone neno la Mungu linavyofanya kazi. Watu wanapoona watu namna hii wanakufananisha. Sikiliza, Sumbe hafananishwi my friend. Nimeitwa na Mungu aliye hai. Amenitokea ni moto ulao. Nimeitwa kwa ajili ya roho za watu. Kama shetani anapenda kutumia maajenti, sikiliza, Mungu naye anatumia watumishi wake. Mwambie mwenzako kitaumana mwaka huu. Sema amina kama unanielewa. Usitishwe na habari mbaya. Biblia inasema usiogope habari mbaya. Zitasemwa kwa njia moja, zitayeyuka kwa njia saba. Sema amina. Na utakuwa salama. Kanisa la Kristo litakuwa salama. Taifa la Tanzania litakuwa salama. Usitishwe na habari mbaya. Mungu anachofanya, anainua neno lake kwa watoto wake. Analileta neno lake. Anasema neno lake ni upanga ukatao kuwili. Linagawanya roho na nafsi na kila kitu.
Watu wengi wamefungwa maanga zao kwa sababu hawajui kusamehe. Watu wengi leo ni wagonjwa, wengine wako makanisani mahali hapa ni wagonjwa, lakini ugonjwa wao hauondoki kwa sababu hawajui kusamehe na kuachilia. Samehe na kuachilia. Waachilie kutoka moyoni, wacha kumbukumbu zao, ndipo utamuona Mungu alivyo karibu na wewe kuliko unavyofikiri. Hata maadui wanaojipenyeza wanatafuta Sumbe, siri yake ni nini? Siri yake nataka niwaambie ni neno la Mungu. Neno la Mungu lilimjia Yeremia. Neno la Mungu linapokujia, mtumishi yoyote anaelewa. Neno la Mungu linapokujia linabatilisha hatima. Uko tayari kuachilia maadui? Waachilie. Waachilie kwa faida yako. Lakini ukitaka kwenda kama dunia inavyoenda, nimekuonyesha dunia ina utaratibu gani, nchi zina utaratibu gani. Ukienda namna hiyo huwezi kumuona Mungu. Utaona watu wakitaka kukusaidia, lakini sio Mungu kukusaidia. Na vita vyako havitaisha. Watu wengi wamefungiwa maanga yao kwa sababu wameshikilia maadui zao. Wameng'ang'ana, si ameniumiza. Sasa achilia, ndima gumi. Ukija kuvuta hii panga, utaona wao ndio wanakatika, wao ndio wanaumia. Kutokusamehe ni kama atomic bomb lililopiga kule Japan. Kutokusamehe ni kama bomu la atomic bomb lililopiga Hiroshima, Japan. Mpaka na leo hakuna kiumbe kinachostawi, kitu chochote kinazaliwa kilema. Ardhi ile imeharibika. Kutokusamehe ni kama atomic bomb. Shetani anakupa sababu. Mungu anaambia waachilie basi mimi nipigane upande wako. Anasema hapana, wameniumiza sana. Alafu ukakutana na watu na ukiwaeleza jambo lako, wao nao wanakuchochea, hey, ni kweli huyo ni mbaya, ni mbaya kama sumu, mbaya kama sumu. Alafu waachilie wafanikiwe. Waachilie muone Mungu apigane upande wako. Huo ndio ujumbe Mungu alioniambia. Kaniambia watoto wangu wamezuiliwa baraka zao, wamezuiliwa huduma zao, wamezuiliwa vipawa vyao, wamezuiliwa maanga yao kwa sababu wameshindwa kuachilia. Tapita wapi? Wewe unambeba mtu mpaka lini? Si umwachilie. Hata kama wameua kama walivyoua. Waliua baba zangu, waliua dogo zangu, wakaua kila kitu kwetu. Lakini ikifika saa Mungu asema wasamehe na kuachilia. Nikaenda kuwasamehe mbele ya watu kama aibu. Alafu wakati natangaza nalia hivyo, wakainua mabega juu. Wakaona si tuliwasambaratisha, wewe utatuambia nini wewe? Nikanyamaza. Wakati mwingine funga mdomo wako, si unyamaze tu. Kwani unataka kujibu kama dunia inavyotaka kujibu? Si unanyamaza tu. Si ufanye cha Mungu nyamaze, alafu muone yeye atokezee. Nisingenyamaza anitetee leo nisingefika mahali nilipo. Na bado kama nitafika juu sana, na wewe utakuwa juu sana. Achilia watu. Chukua maombi ya siku 3. Wewe ulioshindwa kusamehe, wewe uliotendewa mabaya, Mungu anataka uchukue maombi ya siku 3. Jidhabihu, tubu kwa Mungu. Mwambie Mungu, angalia fulani na fulani. Wataje ukiwa kwenye uwepo wa Mungu. Saa hiyo hakuna mtu yuko hapo, ni wewe na Mungu. Wataje, waambie mtu huyu aliniumiza baba, nimeshindwa kumwachilia. Na kaa mbele zako, nipe neema ya kumwachilia. Mtaje kibidi. Kaa na Mungu siku 3. Usifanye ajizi. Maisha haya ili Mungu ahusike na mwanadamu, usifikiri ni kitu cha mchezo, sio kitu cha gidini gidini. Watu walishajenga dini zao, Mungu hayupo. Jenga uhusiano wako na Mungu, ndipo watu watathamini dini yako na imani yako. Jenga uhusiano wako na Mungu, ndipo watu watathamini dini yako, watathamini utumishi wako, watathamini Ukristo wako, watathamini Mungu uliye naye. Na saa ya kuachilia watu usifikiri ni kitu ya mchezo. Ina gharama lakini inalipa. Wakati nawaachilia watu wananing'onga, watu wananisema mabaya, nikainukiwa na watu wengine ambao wengine ni watumishi.
Wakanena mabaya juu yangu. Nilipomwambia Mungu ananiambia ni saa ya kupimwa kwako ili nitembee pamoja na wewe. Si ulitangaza msamaha? Angalia wanavyoinuka kama magazeti pande zote wanakusema. Ukisikia moyo wako na waka moto, unarudi kuanguka, ambia Mungu, anambia nilishakwambia samehe, usigeuke kuangalia tena nyuma, utanirudisha msalabani. Waachilie. Ambia mbona wananisema, na wafunge kinywa. Ambia ni saa yao ili wewe upimwe, utoke ukiwa ni shaba iliyomaliza kazi yake vizuri kwenye moto. Wakati watu wanainuka kunena, funga kinywa chako, wacha kushinda nao. Wewe sio mwanasiasa. Nyamaza kimya, sikiliza mbingu zinasema nini. Wakanena walivyonena, wakakuta mimi moyo wangu najificha kwa Mungu, moyo wangu nakaa na Mungu. Mungu akawa zaidi ya rafiki yangu, zaidi ya baba yangu. Nikamwambia uhai wangu uko mikononi mwako, umeniweka duniani, mimi sikujua kama wewe unasemaga na wanadamu. Maana umesema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 5 na ule mstari wa 24, anasema Mungu husema na wanadamu naye mwanadamu akaishi. Nikajua kumbe Mungu ukisema na mwanadamu ndio mwanzo wa mwanadamu yule maisha yake kustawi, mwanzo wa mwanadamu yule kuwa salama. Mungu asiposema unaweza ukauawa hata na malaria. Mungu asiposema hata wachawi wanaojifunza juzi tu watakumaliza. Mungu asiposema moyo wako atakutegea hata sumu watakuua. Maana wao wameahidiwa, wakikumaliza wao watapata kuinuliwa, watakuwa matajiri. Shetani ni muongo, kazi yake anavuruga uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo nikanyamaza, nikanyamaza kimya. Wanaleta maneno mpaka kwa mke wangu, wengine wako naye ndani ya kanisa wakati huo, wanaleta maneno mpaka wanazunguka. Mama ananisemesha, mimi nanyamaza kimya. Najua wameteka namna fulani. Kwa hiyo nikisema na mke wangu atawarudishia bila yeye kujua. Nikanyamaza kimya. Mama ananisemesha na nyamaza kimya. Baba, mbona nasikia 1 2 3? Nasema amesikia yeye. Umeomba? Hapati jibu lingine zaidi, umeomba? Baada ya kumaliza hiyo shule walipukutika wenyewe. Dunia hii usifikiri watu wanakupenda my friend. Adui yako wa kwanza ni shetani. Na ana mawakala wengi ambao wanataka njia za shortcut wafanikiwe. Na wanatumia mauti sana kama sauti yao, kama matisho yao, kama ujumbe wao. Sikiliza, wakati wao wanafanya namna hiyo, wewe mlingane Mungu aliye hai. Wewe tulia mbele za Mungu aliye hai. Neno likitoka kwake halitakurudia bure. Litabadilisha mazingira yako, litabadilisha njia zako, litakufanya uishi mahali ambapo usingeweza kuishi. Mwisho leo Sumbe amekuwa wa thamani mbele yao. Nani angenipa thamani kama singepita na kufaulu? Mungu akaniambia ina gharama lakini nalipa. Watu hawatakagi gharama. Ndio maana watu sema hata sasa nikitangaza siku fulani nitakuwa maombi maalum, utaona watu watajazana mpaka mwisho. Lakini kula gharama kukaa kwa Mungu watu hawataki. Na ndivyo shetani anavyotaka ili kuangamiza wana wa Mungu. Heri wewe unayesikia maneno haya. Heri na yeyote anayenisikia duniani maneno haya. Maana neno lake ni kuambia siri moja, halirudi bure. Juzi tunasikia ushuhuda hapa, hao watu wako Marekani, hao watu wako Ujerumani, sijawahi kuongea nao. Wao ndio wanatuma ushuhuda, sijawahi kuwafahamu. Siri yake ni Mungu anapoleta neno kutoka mbinguni, hilo halijalishi uko wapi duniani, ndio linakutoa. Popote mtu anaponisikiliza akaamua kuachilia, nataka nikwambie mwanzo wa vifungo wako vitafunguka. Hata kama wamefunga wapi, watakuachilia. Yesu anasema tazama mkuu wa ulimwengu yu aja kwangu, lakini hana kitu kwangu. Maana yake amewaachilia. Ndio maana mpaka msalabani anasema wasamee. Ndio maana Yesu akafufuka.
Unataka shughuli zako zifufuke, huduma yako ifufuke, furaha yako iwe kubwa ndani ya moyo wako. Maana kuna watu wanatembea hawana hata furaha. Kwani usiwe na furaha dunia hii? Unatembea umeokoka, unatembea na Mungu, lakini nakwambia hivi utafikiri ni askari yule ambaye ndio anaambiwa sasa unaenda kukamata mwizi. Hana furaha. Na maombi yake ni kushuti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani hata kakichwa kakisumbuka, kwa jina la Yesu. Hata hajui Mungu anamwambia nini. Hata stima ikikata tu, umeme ukata pa, kwa jina la Yesu. Ambia sio jina la Yesu, stima imekatika. Yesu anaulizwa swali na Petro, ndugu yangu anikose mara ngapi hata nimsamehe? Unakumbuka? Kwenye Mathayo 10 na ngapi? 18. Kuanzia mstari wa 21 mpaka 35. Ndugu yangu anikose mara ngapi hata nimsamehe? Angalia, watu walikosewagwa. Wewe sio wa kwanza. Yesu akasema sikwambii 7 mara 70. Yesu ndio anafundisha hata mara 7 70. Samehe. Anaanza kusema ndio maana ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu mmoja aliyefanya hesabu yake. Mwingine alipewa talanta 100, mwingine dinari 100. Na hatimaye yule aliyewiwa dinari nyingi alipoachiliwa, alipokutana anambia Bwana nisamee. Bwana wake akamwambia nilipe uwiwacho. Akasema nisamee, nikipata nitalipa yote. Akapiga magoti. Yule bwana wake akamsamee yule mtumwa. Na yeye alipotoka akakutana yule aliyemuwia dinari 100. Akamwambia nipe uwiwacho. Akamkaba nini? Koo. Ukisoma utaona. Alipomkaba koo akaambia utalipa ninachokudai. Yule bwana akampigia magoti. Nisamee Bwana, nitakulipa tu taratibu, nisamee. Akamkaba tu koo, akampeleka mpaka kwa watesaji. Biblia inasema akampeleka kwa nani? Kwa watesaji. Leo unapelekwa kwa pepo wabaya. Leo anga lako linafungwa. Watu wa namna hii maanga yao yamefungwa. Wanampenda Mungu lakini maanga yao yamefungwa. Shetani amepataje halali? Kwa sababu hujasamehe kwa moyo. Hauendani na taratibu za Baba yako wa mbinguni. Anga lake likafungwa. Akapelekwa watesaji. Na yule bwana wa kwanza aliyemsamehe akaja akamwambia, ewe mtumwa mwovu, mimi nilikusamehe zile zilikuwa nyingi, wewe ukupaswa kumsamehe huyu pia alipoanguka mbele zako? Ndipo akasema, ndivyo Baba yenu wa mbinguni atakavyowafanya ninyi msiposamehe kila mtu na ndugu yake kwa moyo wake wote. Uko tayari kusamehe? Samehe, ndipo utaona milango yako inafunguka. Unakumbuka kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa kwanza na kuendelea, juu ya mwanamke mmoja ambaye mume wake alikuwa nabii. Namkumbuka Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema tunaona mazungumzo yakiendelea kati ya yule mwanamke amemfuata nabii Elisha. Anamwambia, unajua bwana wangu amekufa, na unajua bwana wangu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Sasa amekufa na wale wanaomuwia, wanaomdai wamekuja. Sasa kwa sababu hatuna kitu cha kulipa, ametuacha na madeni huyu baba, ameondoka amekufa akiwa na madeni. Sasa wale wanaotudai wamekuja. Wanataka kuchukua watoto wangu wawili wakawafanye kuwa watumwa. Angalia, yule mama angeweza kulalamika, lakini anaonyesha kwamba ni kweli nadaiwa na hawa watu mimi nimewasamehe, kosa ni la kwetu, lakini natafuta njia Mungu nisaidie. Ukisamehe na kuachilia, Mungu anafanyaga muujiza. Ndio maana tunaona Elisha anamwambia yule mwanamke, nimekubaliana na hayo, lakini una nini nyumbani kwako? Akaambia sina kitu chochote ila mafuta, chupa ya mafuta kidogo tu. Mungu anafanyaga muujiza mahali moyo wa mtu hauna hila. Watu wengi wanatembea wanacheka mdomoni, lakini mioyo yao wana roho za Kaini, wana roho za uaji, wana uchungu na maisha ya watu wengine. Na watu wa namna hiyo usipowaelewa watakufungia anga lako. Mimi anga langu halifungwi na njia za kijinga namna hiyo. Nimeshamjua Mungu. Ninajua ninachokifanya. Hata ukininukia usiku na mchana, mimi nanyamaza. Naponyamaza natafuta sauti ya Mungu. Anaposema na mimi nikisimama, wewe unayeyuka. Kama unayepingana na wao yote utaharibika.
Kwa nini? Sio mimi nakuharibu, yuko anayepigana upande wa kanisa. Sema amina kama unanielewa. Yule mwanamke kwa sababu hakuwa na kitu moyoni mwake, hakuwaweka maadui zake hapa, hata kama wanataka watoto wao wawe watumwa, na ndio waliishi maisha ya maskini ya kukopa, na mpaka baba akafa, Mungu hakumsaidia. Kwa nini? Unapokopa kuna watu wengine wanakuumiza moyo. Ameshindwa kusamehe mpaka akafa na madeni, akaacha watoto wanataka kuuzwa. Akaenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha anaambia nani, naona moyo wako ni sawa mama, na hujashika maadui, unataka nikufanyeje? Niombe tu Mungu anisaidie. Aambia una nini nyumbani kwako? Akaambia na mafuta kidogo, kachupa kidogo. Akaambia hayo hayo Mungu ananiambia. Akakusanya, wakaingia chumbani, yakaonekana kama mengi. Leta mwanangu, anamimina inajaa. Mbona kweli Mungu Baba ubarikiwe. Mbona kweli Baba, tunaota ndoto au ni kweli? Ikajaa, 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 ikajaa. Akaambiwa tafuta vyombo sio vichache, vingi. Yeye akatafuta alivyoweza. Ilipomalizika chombo cha mama ndio anasimamia huo muujiza, maana ndio alipokea hilo neno. Leo simamia na wewe hilo, maana ndio unapokea wewe. Haleluya. Mama akamwambia mtoto, leta ingine. Akasema yamekwisha. Hey, yameisha. Sijui tukaazime tena mahali. Kuangalia namna hii, hamna tena, mafuta yameisha. Akaona muujiza huu tulihangaika na bwanangu hatukupataga. Sasa kwa sababu Mungu amefanya, akarudi miguuni pa Mungu kupitia mtumishi wake Elisha. Akaenda mwambie kile ulichoniambia nikuambie nini baba, mafuta yamejaa chumba kizima. Sasa nifanyeje? Akamwambia cha msingi ni hichi, umekuja kutafuta, Mungu amefungua mbingu, nenda ukauze hayo mafuta, nenda ukalipa deni ya watu. Na mimi nataka nikwambie hivi, ukishasamea na kuachilia, kama kuna mtu anakudai, nenda achilia vitu vya watu. Unaona kama vile uchumi mgumu, nitapataje? Nataka nikwambie hivi, wewe achilia. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Zakayo. Alipopata nafasi Yesu kuingia nyumbani kwake, akamwambia, wokovu leo umekuja nyumbani kwako. Yule mwanaume akainuka akatoa vitu kwenye akiba, asema hata kama mtu nilimuibia mara ngapi, narudisha. Narudisha. Nataka nikwambie hivi, kama kuna vitu umedhulumu vya watu, nenda rudisha. Usione haya, mwambie narudisha. Alafu uone njia za Mungu zilizo za ajabu, utazidishiwa na kuzidishiwa na kuzidishiwa. Adui amekufunga kwa sababu ulikamata vitu vya watu, hutaki kurudisha. Na wewe unapenda vitu vya watu sana. Unapenda ujihodhi, asili yenu mnapenda cha kwangu, natakaga uonekane wewe, nataka. Nenda rudisha, maana umempenda Mungu. Ita hiyo familia, rudisha. Rudisha. Unaweza kaona kama aibu, rudisha. Na utakaporudisha maisha yako yatakuwa double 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 double. Zakayo maisha yake hayakubaki jinsi yalivyo. Nenda rudisha. Kuna watu umewadhulumu, nenda rudisha. Nenda rudisha. Hilo shamba nenda rudisha. Ongea na mume wako, rudisha. Ndipo yale mlioyataka yatokee, yataenda kutokea. Yale mliomlilia Mungu muda mrefu yatatokea. Nenda rudisha. Kifungo kimebaki hapo. Hata kama hamna mtu anayekufuata, wewe ndio na kumbukumbu unajua. Fanya namna yote Mungu akupe hekima, nenda rudisha. Nenda rudisha. Hautajua saa ngapi huo muujiza ulioutafuta miaka mingi umeenda kutokea. Utatokea wazi. Utatokea si kwa nguvu wala si kwa uwezo wa kibinadamu, ila kwa Roho wa Mungu. Nenda rudisha. Hutaki kurudisha, anga lako litazuiliwa. Yule mama akarudi. Elisha akamwambia, nenda uza yale mafuta.
Alafu nenda lipa deni ya watu. Akaenda, akaambia na yale yanayobaki tumia wewe na watoto wako, maana mko huru. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Mungu akubariki, naomba usimame. Mungu akubariki, naomba usimame. Na wewe uliye mgonjwa muda mrefu kwa sababu umeshindwa kusamehe, usamehe. Na wakati unapokwenda kuomba utajifungua mwenyewe. Samehe na ujifungue mwenyewe. Mungu anampenda kila mtu, ndio maana haachi kukufundisha na kukukumbusha. Mimi nilisamehe maadui zangu, nikawasihi na ndugu zangu wakasamehe. Kuna watu walinilisha sumu na nikawafahamu kabisa kwa mwili wa damu na nyama. Mke wangu naye alilishwa sumu, ilikuwa tuangamie, na nikawafahamu. Wakati Mungu ananiita akaniambia nenda kuwasamehe watu, wasamehe. Nikawasamehe. Wakawa wanakuja nikienda nyumbani kama vile wananipima. Mungu ananiambia wamekuja kuona moyo wako, na chochote wanachotaka wape, hata kama wana upungufu. Mpaka akawa wanasema mitaani, wanasema kumbe mtoto wa fulani awekagi vitu moyoni, ametusaidia. Ni wa ajabu. Wengine wanasema lijinga hilo. Lakini leo nimekuwa wa thamani. Naomba ukawe wa thamani. Wanadamu hawatakagi aibu. Hawatakagi aibu. Nami najua hawatakagi aibu. Mimi nilikubali aibu. Yesu alikubali aibu. Alistahimili msalaba na kuivaa aibu, kwa sababu alikuwa anaona nini Mungu alichomkusudia mbele. Na mimi nilipoona Mungu alichonikusudia mbele, niliachilia kila mtu. Walionidhulumu, walioninena mabaya, walionitukana, waliotengeneza namna ya kidini ili nisifae. Nilinyamaza kimya. Nililia mbele za Mungu na kuwapenda. Mungu anaposema samehe adui, ukijua una adui, Mungu hakwambii nenda kula kwao, maana wana uchungu watakuua. Mungu akijifunua kwako, wewe wasamehe na kuachilia, watendee mema, lakini wasile vya kwao, wewe wape vya kwako. Mambo ya kuhadithiwa ni mazuri, my friend. Mimi nawaelewa wachawi kuliko unavyofikiri akili yako. Gharama kubwa ni kama miaka mingi Mungu ananifundisha utendaji wa wachawi, unavyotenda kazi, kwa sababu alijua limetoka wapi. Sio unakwazwa tu kidogo unaharibika. Moyo wako utengenezwe. Walitafuta roho yangu siku na mchana. Ndio maana nawaambiaga watu, ukiwa hapa uko salama. Usifikiri na kutia moyo kibinadamu, uko salama. Ninajua agano Mungu alioniita. Popote unaponisikiliza, umepita kwenye mapito magumu, hauoni njia tena, anga lako limefungwa. Bwana anaambia anga lako limefungwa. Anga lako limefungwa kwa sababu maadui walipata halali baada ya wewe kutokusamehe. Samehe na kuachilia, jifungue. Kisha samehe na kuachilia, kisha jifungue. Kujifungua anga lako litakuwa huru. Samehe na waliokuumiza moyo. Wengine walisikia habari mbaya zikawaumiza. Samehe na kuziachilia. Ndipo neno la Mungu litapita kama upanga kwako kukutetea. Mauti nyingi zimepata mlango kwa watu wa Mungu kwa sababu ya kutokuachilia. Na wengi wameletewa habari mbaya wakazishika kama za kwao. Wewe unaona mtu anaelezea jambo la mtu kana kwamba yeye alikuwepo hapa, kumbe na yeye ameelezewa. Watu wengi wa mauti zimepata nafasi kwao kwa sababu ya kutokuachilia, kutokusamehe. Hata kama wamekugeuka mara 100, wasamehe, waachilie. Maana hao ni watu. Mimi nilipoumbwa na Mungu nimekuta watu. Nilipoenda shule nimekuta watu. Nilipoenda kazini nimekutana na watu. Watu wataendelea kuwepo. Simama nafasi yako. Wapende watu, wewe waachilie moyoni.
Ndipo utamuona Mungu akipigana upande wako. We baba kutoka Kongo, Mungu ananiambia nikwambie hivi, wasamehe maadui zako.
Amena.
Umeelewa?
Ndio.
Wasamehe maadui zako wote kutoka moyoni mwako.
Ndio. Asante.
Na utakapofanya hivyo, Mungu atakuponya kirahisi, hata ndugu zako watashangaa.
Ndio. Amena.
Umeelewa?
Amena.
Hilo ni neno ambalo ananiambia nikusisitize, maana umetoka mbali sana.
Asante.
Unaweza ukaja kusema sasa Mungu amesema na mimi. Mungu ananiambia nikuite binafsi nikwambie, wasamehe maadui zako.
Amena. Amena.
Ndipo tatizo linonalo atakuponya kwa wepesi. Ananiambia hata ndugu zako watashangaa.
Amen.
Na itakuwa sio bure, maana umetoka mbali. Mungu ananiambia nikwambie hilo neno uliotoke nalo ujue hujaja bure.
Ndio. Amena.
Umeelewa baba?
Amena.
Ndio.
Asante.
Ndio. Kijana wako yuko wapi? Huyo ni kijana wako. Njoo hapa. Jesus name. Jesus name. Bwana mtu wako atakapoyaachilia hayo uliyosema, kutoka sasa namtenga na mateso, namtenga na magonjwa, namtenga na laana. Isiinuke juu yake tena. Mungu ananiambia nikwambie, liko kusudi la Mungu ambalo anataka akufanyie wewe.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini anataka utembee kwa unyenyekevu na kutafuta uso wake.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Mara nyingi uwe mtu wa kufunga na kuomba na kuwa na utulivu.
Ndio.
Ndipo lilo kusudi utalielewa na ataliachilia kwako.
Ndio.
Utembee katika hali ya utakatifu ya kumpendeza Mungu.
Ndio.
Jesus name. Jesus name. Mungu alipokuita kuingia kwenye wokovu, alikuita kwa sababu alitaka awe anajifunua kwa mambo makubwa ya siri juu yako. Ndipo ilikuwa lengo la Mungu. Kuna vitu ambavyo alitaka awe anajifunua kwako na watu wengi wangeyajua hayo mambo kupitia wewe. Lakini maadui wakajua upande wa kwenu ulikotoka, wakakufunga, wakakuachilia mateso. Umeelewa? Wakasema hata usipate uzao, uwe mtu wa mateso. Ni mateso gani unayoteseka nayo?
Mateso ninaye miguu na inawasha tu, yani kila inawasha moto,
Miguu inawasha usiku mchana,
yani kila saa, hata hapa alipo yanawaka moto, nilipo inawaka moto.
hata hapo ulipo.
Yaani saa ingine hata napokaa hapo najikuna, saa ingine nachukua maji ya moto kabisa yale yanachemka, nachukua litambaa nachomeka na mwagia maji, lakini haipoi.
Oh.
Nakuta nikisha kumaliza kipoa kidogo tunaanza tena kujikuna, inarudi kama pale pale.
Sasa hiyo miguu unamwagia maji ya moto itakuwaje?
Yaani namwagia maji moto sisikii chochote.
Hausikii chochote.
Moto kabisa anachemka jikoni namwagia sisikii chochote.
Hebu vua hiyo viatu tuone. Naona wana wa Mungu wanavyoteswa. Angalia miguu.
Meno ule wa nani wa chuma na kuna nao.
Unakuna nao, unajikuna nao.
Ule mchuma wa chuma.
Unaona mateso haya? Naona anasema anajisikia kujikuna. Toa kabisa soksi baba, toa, usihofu, uko kwa Mungu. Unaona anajikuna. Kwani wewe uliniambia hii tatizo?
Hapana.
Hujaniambia. Angalia. Mungu alimuita akamwokoa. Lengo la Mungu alikuwa anataka awe anajifunua kwake, kumwambia mambo mengi makubwa ya siri. Kule kwao zile roho zikajua, zikamfunga. Kwa hiyo na wakanena hata kuwa chochote, hata kuwa chochote, na wakati wote asioe wala asizae. Mungu ananiambia nitakuombea mara 10, na baada hapo utakuwa salama, miguu yako itafutwa, itakaa vizuri, utaoa na utazaa. Get out. In the mighty name of Jesus. Inuka. The mighty name of Jesus. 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 Out. Jesus. Umefunga uchumi wako.
Ni kweli.
Naona wanafunga na kiuno chako. Nguvu za kichawi na kiganga wanafunga ili usipate uzao, ili wewe mtu wa mateso. Wanakufunga. Wanasema hawa tunawafunga ili wawe watu wa mateso, wasipate na uzao, wataabike maisha yao.
Mungu anataka kuwafungua sasa na kuwatenga na mabaya. Utazaa na kila nguvu yote iliyonena juu yako iharibike kutoka sasa. Jesus name. Get out. Nakufungulia njia zako na milango yako kwenye ndoa yako na kwenye baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Inuka. Nang'oa mateso ya sirini, naharibu magonjwa ya sirini yaliyonenewa juu yako. Walikunenea maneno mabaya ya magonjwa ya sirini yaondoke kwako katika jina la Yesu Kristo. Mkazae katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shona mke wako. Mungu anataka uwasamehe maadui zako. Sawa?
Sawa.
Kuna watu wengi wametendewa mabaya, sameheni maadui zenu. Umepita mahali pagumu sana.
Kweli.
Wasamehe maadui zako. Fanya maombi ya siku 3 kuwasamehe maadui zako.
Amina.
Ni sawa?
Sawa baba.
Wasamehe na kuachilia. Wasamehe na kuachilia. Umeelewa?
Amen.
Na pia mwanamke huyu Mungu amekupa wakati mwingi Mungu anasema kwenye moyo wake.
Amen.
Anakupa ushauri nini cha kufanya.
Amen.
Lakini saa nyingine wewe una haufanyi kwa wakati. Sio kwamba unapuuza, lakini kama mwanaume asema hebu ngoja mama, lakini hujui kumbe Mungu ananiambia anatumia sana kinywa chake, maana amekupa mwanamke huyu anakulea wewe katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Una bahati sana.
Amen.
Umepewa chombo ambacho kwenye ulimwengu wa roho mwanamke huyu anasikia kitu Mungu anamsemesha. Akikushauri, light ungekuwa unafanya kwa haraka, Maisha yenu yangekuwa tofauti sana.
Amen.
Maadui amepata nafasi kwa sababu wakati mwingine wewe una sita. Unapoacha kufanya unamuingizia vita kubwa, na ndio maana mnapita mahali sasa mnapopita.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Kwa hiyo msamehe mume wako. Wakati mwingine anasimama kama baba, unaelewa?
Sawa baba.
Saa nyingine anasimama kama baba kuonyesha sasa mwanamke itaonekana kama ndio anafanyia akili ya mwanamke. Kumbe sio. Mungu anasema nasema ndani yake, sio yeye, ni Mungu ndani yake. Umeelewa? Jifunze hilo na kumwombea na kumpenda. Mpende sana mume wako. Msamehe kutoka moyoni mwako. Ninajua mnaelewana, lakini msamehe kwa yale ambayo Mungu alisema. Unaona ni kama ameyapuza ikakuumiza moyo na huna namna ya kusema.
Amina.
Umeelewa?
Kweli.
Msamehe na endelea kumpenda, maana Mungu amekupa kumlea kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Mlee kabisa. Unamleaje? Mungu anajifunua kwako, unamshauri. Na anapokushauri, unapofanyaga unaona matokeo.
Amen.
Lakini unapoacha baadaye unaanza kukumbuka taratibu, unaona unapita pagumu. Sio yeye. Maana unaweza kusema boma inaongozwa na mwanamke. Sio yeye. Mungu ananiambia ni yeye kwa sababu amekupa kukulea kwenye ulimwengu wa roho. Jesus name. Come. Wasamehe sana maadui zako. Unaelewa? Waachilie. Fanya maombi ya siku 3 bila kufunga chakula.
Sawa.
Wasamehe, waachilie.
Sawa baba.
Ndio maana wanapata nafasi ya kuharibu anga lako.
Amen.
Kuja hapa. Kuja hapa. We nani? Ausemi. Nani?
Siongei.
Aongei.
Sisemi.
Mbona umesema? Umetoka wapi?
Duniani.
Duniani. Ni nani duniani?
Ni mtu.
Mtu. Unataka nini kwa watu?
Aibu.
Aibu.
Ndio.
Aibu gani?
Nataka kuwafilisi.
Eh?
Nataka niwafilisi.
Kwa nini wafilisi?
Nimeamua. Kwa nini wanataka kuwa matajiri? Nimefunga kila kitu.
Kwa njia gani?
Nimefunga. Si nimemtumia mme. Wangekuwa mbali. Hey!
Kwa hiyo umeshaelewa. Wanapata halali kwa sababu mama pia alipoumizwa hakusamehe.
Amen.
Hata utajiri wa Mungu anapouleta una taratibu zake. Hauendi kama dunia inavyoenda. Na uondoke kutoka sasa na kutenganisha na familia hii. Uondoke. Kwani ulipokuja ulikuwa umetoka wapi?
Siondoki.
Eh?
Hapa nimekaa kwa siri muda mrefu.
Umekaa kwa siri kwa muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Aliyekufunua ni nani?
Sio Mungu wako.
Basi huyo ndio anakutoa.
Alafu
Eh? Familia istawi kama Mungu anavyotaka.
hapa lazima aibu itokee. Bado kidogo.
Hakuna aibu sasa. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, yakishafunuliwa yanakuwa ya kwetu na hawana mamlaka tena. Sema moja, sema mbili, sema tatu na mwisho. In the mighty name of Jesus. Mpe Yesu makofi. Na kila mtu aliyefungwa, aliyezuiliwa anga lake, kila mtu, nasema na watu wa Mungu, kila mtu aliyefungwa anga lake, awe anajua au hajui, lakini amefungwa anga lake. Kutoka sasa namuona Mungu kama upanga wa moto ukipita katikati yao kwenye anga lako. Kuna mtu amefungwa anga lake sasa hivi anapambana na roho za majoka na mauti. Majoka na mauti. Anapambana na roho za majoka na mauti. Alafu mara nyingi anapita kwenye kinyesi. Anaona vinyesi. Naona vinyesi. Maana yake umenajisiwa, unanuka kwenye ulimwengu wa roho, umeharibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo roho inaharibika kwa jina la Yesu. Unapita unaona kinyesi, na wakati mwingine unasikia harufu mbaya kwenye ndoto zako. Mungu ananiambia wamekuharibia anga lako. Awaye yote aliyeharibiwa anga lake, in the mighty name of Jesus, get out. Wamekunajisi. Na kuna mtu ambaye mara kadhaa anaitafuta simu yake, anaitafuta simu yake haioni kwenye ulimwengu wa roho. Simu maana yake mawasiliano yako ya Mungu imeharibiwa, mawasiliano yako na Mungu yameshavurugwa, mawasiliano yako ya Mungu yameshafichwa kwa jina la Yesu. Wewe uliyepotezewa mawasiliano yako, simu ni mawasiliano. Mungu anasema kwa mafumbo, sawa sawa na Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili, ambaye anasema Mungu husema na mafumbo na Roho wa Mungu anayafumbua mafumbo. Kwa hiyo unapoona simu yako imepotea, unaangalia simu yako ya mkononi, umeota mara kadhaa, na mwingine anaona kinyesi, au mwingine anajisaidia kinyesi ambacho hakiishi, hakiishi, hakiishi. Mungu anataka uendelee kujitakasa, maana wamekuchafua sana. Uendelee kujitakasa. Haimaanishi wewe ni mchafu, ila wao wanakuchafua. Uendelee kujitakasa kwa jina la Yesu. Grace Malisa yuko hapa? Grace Malisa, Mungu anakupenda mami, na Bwana ananiambia unampendeza sana, lakini wamefunga njia zako. Mungu anataka nikuwekee mikono, nguvu zake zitakuja juu yako, na kila wakati utakuwa unapokea kusudi la Mungu. Na yale ambayo adui aliyazuia ili msifikie kwa haraka, ili yaishie hewani, sasa yataenda kutimia kwa jina la Yesu. Out! Kwa jina la Yesu, na kufungua na kukutenga na hiyo roho iliyokuzuilia ukafikia hatima yako. Sema amina. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Umeachilia moyoni mwako. Na wale ambao wamepita pagumu sana, ufanye maombi ya siku 3. Ukae kwa utulivu mbele za Mungu, jitenge na hizo roho, uweze kusamehe na kuachilia. Ndipo milango yako itafunguka. Kila mtu kwenye ulimwengu wa roho ana mlango wake. Umeelewa? Ana njia zake kiroho ambazo Mungu amemwandalia. Sasa maadui wanatumia njia ya kutokusamehe, wanakufungia njia zako. Watu wengi wanapita mahali pagumu kwa sababu wameshindwa kusamehe. Ndio maana tumejifunza juu ya kusamehe na kuachilia. Kama ni mgonjwa utakuja hapa mbele. Na najua tofautisha, kuna mtu anaumwa sasa na kuna mtu ana mateso sugu. Kama ni mgonjwa wa mwili ama wa roho. Roho yako inaweza ikawa na ugonjwa kama tulivyojifunza, kama unakumbuka. Unawezaje kujua roho yako ina ugonjwa? Hauna amani. Ukikaa na mtu anasema sina raha kabisa, moyo wangu nauma, roho yangu nauma, sijui kwa nini. Hata hujui nini, hata wewe mwenyewe hujui, maana yake ni ugonjwa wa rohoni. Shika mahali panapouma. Tazama, hawa ni watu wako, wamekuja mbele zako kukusikiliza wewe, nao wamesema kwa mafundisho juu ya kusamehe na kuachilia. Na kwa sababu wamefanya hayo, e Bwana, na wewe unaliangalia neno lako upate kulitimiza. Hivyo ninakusihi Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, ninakataa magonjwa juu ya miili yao katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa nguvu za magonjwa, magonjwa yoyote, magonjwa ya sirini, magonjwa ya wazi, magonjwa kwenye roho zao, magonjwa kwenye nafsi zao, magonjwa kwenye miili yao, kwenye viungo vyao, katika jina la Yesu Kristo. Ondoka ndani ya kiungo hichi na kukemea kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa ondoka, nguvu za magonjwa ondoka, nguvu za magonjwa ondoka, ng'oka, huna halali tena. Ondoka kwenye mwili wake, kwenye viungo vyake, kwenye mapafu yake, kwenye viuno chake, kwenye miguu yake, kwenye macho yake, katika jina la Yesu, kwenye shingo yake, the mighty name of Jesus. Na kemea nguvu za majini, majini, mapepo, nguvu zote za giza, ng'oka, toweka, chilia miili yao, chilia miili yao, chilia miili yao, chilia viungo vyao. Yesu awaponya kutoka sasa na kutenga na hiyo mauti walionena, na kutenga hayo magonjwa. Miguu yako itiwe nguvu, na amuru misuli yako iwe mizima, na amuru kichwa chako kikome kuuma, na amuru roho ya kuchanganyikiwa, ng'oka, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kichaa, kichaa cha kiroho, kichaa cha kibinadamu, roho yoyote ya kichaa, roho yoyote inayochanganya ufahamu wako, roho yoyote iliyokaa kwenye mwili wako, kwa nguvu ya jina la Yesu, na kufungua na kukutenga na mateso kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Asante Bwana. Natakasa viungo vyako. Natakasa viungo vyako. Natakasa viungo vyako. Uwe mzima sasa hivi. Uwe mzima sasa hivi. Bwana akufungua kwa jina la Yesu. Bwana akufungua kwa jina la Yesu. Mateso sugu, wengine wametupiwa mauti. Unapambana na mauti muda mrefu sana kwenye ndoto zako, na wengine kwenye ufahamu wao, ambao mauti hizo zimepelekea si ufe kimwili, unauawa vitu vyako Mungu alivyokusudia, mpaka vinatokea kwenye mwili. Yaani lengo, kama umemsikia dada yule anafunguliwa sasa hivi muda si mrefu, wamekusudia aibu. Yaani lengo uwe mtu wa aibu, usiwe na jina. Who are you? Wewe nani? Sema. Hatutaki kelele hapa. Wewe nani? Ha?
Mwache, mwache huyu, mwache.
Nimwache. Wewe ni nani ndani yake? Sawa, wewe ni nani ndani yake?
Mwache huyu.
Wewe nani ndani yake? Nimwache.
Mwache,
Mbona mimi niko mbali? Si niko huku mbali? Mimi si niko mbali?
Haya, nimemwacha. Wewe nani?
Mimi nafikiri akose vyote.
Weka maiki kwa mbali rafiki.
Mwache huyo.
Unaona hizi roho ni za kuaibisha. Wanataka ni jamani? Waibishwe. Na hizi roho zimetesa watu wengi sana. Watu waliokuwa na heshima wananyang'anywa heshima yao. Watu waliokuwa na position fulani nzuri wamechanganywa na zile roho wakashushwa chini. Na inawaumiza na familia zao. Hakuna mtu anapenda akose. Mambo sugu, maanake ulimwengu wa roho ni kama vitu vilivyopitishwa, wewe uishi katika hiyo. Na unajua hiyo sio sawa yako. Na vinaumiza watu. Ni kwa vile watu wamekuwa watu wazima, hawezi kulia kama mtoto mdogo. Lakini unapambana na kitu kigumu. Ndio maana tunapokuja hapa tunamtaka Mungu yeye tu. Na Mungu akitokezea tunamuinua yeye. Kwa Mungu anaenda kushughulika na mambo mazito ambayo yamekuwa sugu kwako. Hata kama ni kwenye familia yako, hata kama kwenye mji wako, hata kama ni kwenye ndoa yako, hata kama ni kwa watoto wako. Sema mateso. Sema tena mateso sugu yaliyopandwa kwangu kwenye maisha yangu ya kiroho na ya kimwili. Kutoka sasa, Bwana Yesu, ninajikabidhi kwako. Nifungue Bwana, nitenganishe na mateso sugu, nitenganishe na mateso sugu yaliyonikabili muda mrefu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mateso sugu, mateso sugu, mateso ya muda mrefu, mateso ya rohoni, mateso ya mwilini, mateso ya misiba, mateso ya vifo, mateso ya uchumi, mateso ya familia, mateso ya watoto, mateso kwenye mwili wangu, mateso ya kulogwa, mateso ya giza, mateso ya kufungwa, kwa jina la Yesu najifungua sasa, najifungua sasa kwa jina la Yesu, najifungua sasa, najifungua sasa. Kila mahali nilikofungiwa, nafsi yangu, maisha yangu, hatua zangu, maisha yangu, kazi zangu, uchumi wangu, najifungua sasa katika jina la Yesu. Wewe Yesu ulipitia mateso ya msalaba, ndio maana unajua watu wakiteseka matokeo yake ni nini. Wewe ulipopitia mateso ya msalaba, maana yake ni kiwango cha juu ambacho Mungu ulipitia. Ndio maana watu wako wanapopitia mateso ya jua, unaelewa nini maana ya mateso. Hivyo Baba, ninakusii sawasawa na kukiri kwao, ninaomba nguvu zako zishuke uweze kuwahudumia mmoja baada ya mwingine. Wahudumie mmoja baada ya mwingine, kutana nao mmoja baada ya mwingine, waguse mmoja baada ya mwingine, waguse mmoja baada ya mwingine, waguse mmoja baada ya mwingine, wafungue mmoja baada ya mwingine, waponye mmoja baada ya mwingine, wafungue mmoja baada ya mwingine, na wakuza kwa jina la Yesu. Get out. Kila kilichoshindikana ulichotegeshewa kwenye mwili wako, kwenye viungo vyako, kwenye kichwa chako, na kufungua majini saba yaliyokaa kwenye kichwa chako kwa jina la Yesu, na kufungua majini saba yaliyokufanya ulemavu, na kufungua kwa jina la Yesu. Majini saba yaliyokufanya uwe zezeta, na kufungua majini saba. Ondoka, toweka, chilia, toweka, chilia, toweka, chilia, toweka, chilia kizazi chake. Naona kizazi kinachovuja maji, kizazi kinavuja maji, kizazi chako kinavuja maji. Kwa jina la Yesu, chilia hicho kizazi.
Achilia hicho kizazi, achilia hicho kizazi in the mighty name of Jesus. Achilia vizazi vya wanadamu, achilia kizazi cha mwanadamu. Ninaona nguvu ya giza imekaa kwenye kizazi, alafu inavujisha maji. Mwanamke anatokwa na maji, mwanamke anatokwa na maji sehemu zako za siri. Unaona ni aibu, maana yananuka. Kwa jina la Yesu nakomesha hiyo roho, nakemea hiyo roho ya aibu, nakemea hiyo roho itoweke. Get out. Mungu anakutenga na mambo magumu kwenye ulimwengu wako, yale ulionenewa magumu, na tena wakasema hayatatoka, basi hayatatoka mpaka yatimie. Bwana anasema yanatoka kwa jina lake Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, in the mighty name of Jesus. Kuna vitu vinapita kwenye tumbo lako kama siafu. Kuna vitu vinapita tumboni mwako vinauma, saa ingine vinang'ata kama siafu. Kwa jina la Yesu Kristo, kila uharibifu Mungu anauondoa. Get out. Get out. Sema aibu. Sema aibu iliyokusudiwa kwenye maisha yangu na ikapata nafasi. Bwana Yesu uliyekufa na kufufuka, kutoka sasa aibu ondoka kwangu. Aibu ondoka kwenye mwili wangu. Aibu ondoka kwenye anga langu, na vifungo vyake, na vifungo vyake, na vifungo vyake, kwa jina la Yesu. Inakuwa, inakuwa, inakuwa. Huwezi kutembea, tembea. Ulikuwa huwezi kufanya kitu chochote, fanya. Imekuwa, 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 imekuwa kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Mwache atembee tu, yuko huru. Sholore Mosaya na ribusika. Mwache atembee tu, yuko huru. Uko huru. Uko huru. Nawe uko huru. Uko huru. Uko huru.
Wewe Sumbe, tulitaka kumua tumeshindwa. Wewe Sumbe, kwa nini azae? Kwa nini aheshimike? Sasa hivi nataka kufungua huduma iliyoko ndani yake. Kwa nini Sumbe? Ah, nimechoka mimi. Nimechoka mimi, sifanikiwi. Naondoka kwa aibu. Ndugu zake hawana chochote. Wewe Sumbe, tulipanga tule mimba. Acha kuniangalia unanichoma Sumbe. Tumemsumbua muda hajaja hapa kanisani. Anashindwa kuja. Tunamfunga hatumui. Sumbe wewe. Wewe Sumbe. Ah, nimechoka. Wapi?
Wewe ulikuja kufanya nini?
Niende wapi?
Ulikuja kufanya nini?
Nimechoka. Wewe Sumbe, umemtoa aibu. Umemtoa aibu kwa nini?
Kwa nini mlimfunga? Kwa nini mlimfunga?
Ah, tulimfunga. Ana miezi 7. Tunataka tumle mtoto, tumechoka. Mtoto mmeficha mgongoni. Umeficha wewe, kwa nini ufiche? Kwa nini umeficha mgongoni? Kwa nini eti Sumbe? Tulikuwa afe kwa aibu na huduma iliyoko ndani kwake tunataka sikusogelei.
Njoo hapa. Njoo. Umekaa wapi?
Tulikaa kwenye tumbo.
Kwa nini mnakaa kwenye tumbo la wanadamu?
Tunataka asifanikiwe.
Njoo.
Sumbe amezunguka sana.
Njoo.
Tulitaka kumua
Njoo, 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 njoo.
Oh, Sumbe.
Inua mikono juu. Inua mikono juu. Wakati unakuja kuharibu, mbona hujaja kusema nikuonee huruma?
Nioneni huruma.
Njoo. Yesu hakutaki.
Sumbe.
Yesu hakutaki. Ondoka kwenye hii familia. Mwisho. Jesus mighty name. Shika hiyo picha kifuani mwako. Shika kwenye kifua chako. Jesus.
Wewe uliyevaa maglasi. Wewe uliyevaa maglasi. Ondoka ndani yake, wewe uliokaa ndani yake. Ondoka ndani yake. Muda wako umeshaisha. Kwa jina la Yesu. Get out! Filisika na uondoke. Filisika na uondoke. Filisika na uondoke. Get out! Baba asante. Namweka huru katika jina la Yesu. Wanamkamata. Kila hatua chache wanamkamata. Wanamtegeshea, wengine wanamwaga vitu, wananuizia maneno. Mama watu wakitoka asubuhi wanamtegeshea, wanamkamata. Kila mtu aliyokanyaga hatua za kichawi. Kila mtu aliyokanyaga hatua za kichawi pasipo yeye kujua, ikapeleka hatua zako zishikwe. Ishara ya hatua zako zimeshikwa, unaona miguu yako kila wakati inapata shida. Miguu yako inapata shida, na wengine wanatenguka, wengine wanatenguka. Unatembea unaona kama mguu wako unataka kutenguka, wanategeshea. Kwa jina la Yesu Kristo nafungua hiyo miguu. Nafungua hiyo miguu. Nafungua hiyo miguu. Nafungua hiyo miguu. Get out! Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaimarishwa na Bwana. Hatua ni hali ya kwenda. Sasa adui kwenye ulimwengu wa roho wanakutegesha. Ndio maana wengine wanamwagaga madawa, ukikanyaga hapo wanasema huyu mtu amekanyaga mikosi. Sio mikosi, maana yake wamekuzuilia usifike kwenye hatua ambayo wanaiona kwenye ulimwengu wako wa roho. Get out! Out! Mwisho. Out! Nini nani mliomkusudia mabaya?
Nashindana na babake. Babake anataka kumpeleka huko Marekani. Ameenda kwa mchungaji akamwambia sio mapenzi ya Mungu. Akienda huko ataribika.
Kwa hiyo unachotaka ni wewe ni nani hapo kwenye miguu? Wewe ni nani kwenye miguu?
Akiendelee.
Eh?
Akiendelee.
Umetoka wapi?
Kila kitu tumefuta huko.
Sawa.
Hamna kumbukumbu.
Umetoka wapi? Umetoka wapi?
Huko huko.
Kwao. Sasa uhalali huo unaondolewa. Uhalali huo unaondolewa. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Pe Yesu makofi.